Kwanza imefanya hamasa ya kweli kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ni Yanga. Wenzetu wale hata hizo tiketi hatujui waliziuzia wapi, kwa sababu dakika ya mwisho mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao walishuhudia tiketi zikigaiwa Lampard Electronic. Mimi binafsi nilishuhudia na ndugu yangu nilikuwa naye, tulikuwa kwenye Costa sisi tukielekea kwenye hamasa ya mauzo ya tiketi.
Haukuwa peke yako, na mimi
Young Africans wamepita mtaani wakawafikia wananchi kwenye gari za wazi PA, kwenye Costa kwa ajili ya kuwauzia tiketi, na tiketi ziliuzika mpaka saa 6 za usiku, tiketi zimeuzwa na zikaisha. Sisi tumetangaza full house saa 6 ya usiku. Mauzo yalikuwa yanafanyika ya mkesha kabisa, mauzo ambayo yalikuwa ni full house ya kweli. Na baada ya wananchi kutangaziwa full house, uwanja umejaa, wakaridhia kuto kununua tiketi tena, wakasema wanahitaji uwanja wa shamba la bibi, basi wawekewe big screen, wawepo kati ya watu ambao na wao wanashuhudia mazuri yanayoendelea kwenye Benjamin Mkapa. Na leo mmeshuhudia viwanja vyote viwili vimejaa, Benjamin Mkapa imejaa na uwanja wa shamba la bibi umejaa. Ina maana gani? Waliokuwa shamba la bibi pia walikuwa wanahitaji tiketi za kuingia Benjamin Mkapa, lakini kwa kuwa tiketi zimeisha wakaridhia kwenda kukaa kule. Haya, kwenye timu yao walisema wamejaza hapo kwa halali. Kama walijaza kwa halali, mbona hawakupatikana hata wanne watano kwenda kukaa shamba la bibi? Mbona hawakupatikana? Shehe, Yanga ni timu ya wananchi na kuna kuelekea hata dimba letu tutahitaji watu sio 80,000 60,000 kama hivi viwanja, tutahitaji kama Marakana laki na.
Sawa, kwa hiyo imani ambayo mlikuwa nao kwa timu yenu mkajaza viwanja vyote viwili, performance ya timu yenu vipi? Mmelipwa kile ambacho mlikigharamikia hii leo?
Kwenye performance Young Africans sisi tulisharidhia na timu yetu baada ya kuangalia Yanga dhidi ya Augsburg, baada ya kuwaona Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs Amini na Galaxy ya South Africa. Timu yetu ilicheza mpira mkubwa katika mechi zote tatu zile za kibabe kabisa za maandalizi ya msimu, na kila mwana Yanga tayari ali appreciate kwamba timu yetu iko tayari kwa mapambano kwa msimu mpya. Lakini kwa wenzetu ni tofauti kidogo. Wenzetu timu hawakuiona, walikuwa wanasikia tu story story, na mwisho wa siku jana wameona hapa kamkumbe kamkumbe nyingi, mchezaji anaweza akawa ndo Edwin Balua kusifiwa, labda mchezaji anasifiwa pale, nimeona Awesu Awesu ni wachezaji wa level ya KMC, level ndogo yani. Wachezaji wa level ndogo ndio jana wameonekana ni wachezaji kweli. Lakini Young Africans leo tulichokuja hapa tulifuata burudani. Kilele cha wiki ya mwananchi kina mambo mengi, kina matukio mengi. Unavyoona tumefanya usafi hospitali ya Temeke. Ile ndio maana halisi ya wiki ya mwananchi. Tulivyokuwa tunaenda kutoa damu Mbagala za Kiemu, Jangwani, kukimbia jogging, kwenda pale kunywa supu. Yani ile ndio ilikuwa ishara ya siku kuu yetu. Tunaenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Hili swala la dakika 90 kwa sababu timu yetu tulikuwa tushaiona, sisi tulikuwa tunataka tu ligi ianze, tumnyuke nyuke mtu, tumzabue zabue mtu. Na nikwambie tu kwamba kwa raha tulizonazo sisi hatuna mashaka. Tiketi TFF waseme kesho Jumatatu asubuhi ziko mtandaoni, waone wanayanga watakavyozishambulia, kwa sababu wanayanga sasa hivi washagundua zikitangazwa tu tiketi hakuna kulemba, ni kuzinunua kwenda Benjamin Mkapa, ziishe haraka. Kwa hiyo TFF watangaze kesho Jumatatu asubuhi tiketi ziko kwenye mtandao, watu waambie bei gani. Wananchi hatuna mbambamba, midola imekaa mfukoni nasubiri kununua tiketi.
Sawa, kuna mwanasimba mmoja nimezungumza naye amesema kwamba ameiona timu yake jana na leo ameiona timu yenu. Kama timu ndio hii, bora na tarehe 8 msiende uwanjani.
Dunduka aliongea maneno hayo. Mimi naamini madunduka wengi waliona Yanga na Augsburg, yani Yanga na wazungu waliona. Ile Yanga iliyocheza na wazungu waliona. Yanga iliyocheza na Kaizer waliona. Hii Yanga leo unawekewa Dennis Nkane Wandakidi fullback ya kulia, unawekewa Max Nzengeli fullback, yani wala usipate tabu. Sio shida zetu. Karibuni kwa Mkapa. Na sisi tunachohitaji labda nipeleke maombi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Albert Chalamila.
Anajua football vizuri na anajua soka vizuri. Madunduko kwa namna ambavyo wamedanganywa, kama watakuja kuleta timu tarehe 8, basi hapa ambulance ziwe nyingi.
Kwamba wamedanganywa?
Yaani kwa namna ambavyo wanadanganywa kwenye timu yao, kama wataleta timu kweli tarehe 8, basi maandalizi yasiyo kwenye kuleta askari wengi, maandalizi yaletwe kwenye Kwenye madaktari, yani paletwe ambulance za kutosha hapa, na wale mabwana sehemu watakaokuwa wamekaa paongezwe ulinzi, kwa maana ya kwamba wanaweza wakaja wakang'oa viti. Sisi hatuna huruma sasa hivi, hatuna, kwa sababu tushaukataa, yani ujirani, ujamaa tu hatuna sisi ujamaa na mtu. Yani sasa hivi ni roho mbaya, ugaidi, ukatili. Ndio maana walivyokuja na vikauli vyao vile, wana kauli yao mudaha
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwege, ubaya ubwege,
mudaha, eh? Ubaya bwela, haya mudaha mudaha, mna uweza huo ubaya wenyewe?
Kodi hiyo.
Sio yani lazima wewe si uone, si ndio wenye usalama wetu sasa tunakuuliza mudaha, una uweza?
Sasa wewe unakaa unauliza sasa, mbona
Una uweza huo ubaya wenyewe? Sio unatangaza ubaya alafu timu yako golikipa una. Maanake una Manula, una Ayubu Black Lady, unamdakisha nani?
Si yule goalkeeper mpya
Kamari?
Kamari
Kamari, Kamari
Kamara anaitwa.
yule ambaye anabeti, golikipa anabeti, yule anabeti, kazi yake yeye kuitabiria timu yake inafungua ngapi kila mwaka.
anabeti yule.
Huko alikotoka kafukuzwa kwa sababu anacheza sana kamari, yani kubeti kwamba timu yake inafungua 7 kitu cha kawaida mno.
Rafiki.